رمضان رمضان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, ni ada yetu na ni kawaida yetu kukukaribisha katika vipindi hivi kwa moyo mkunjufu ili tuweze kuzisoma pamoja hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini hadithi hizi ni zile ambazo ziko katika Sahihu al-Bukhari, kadhalika ziko katika Sahihu Muslim, au ziko katika moja ya hivi vitabu viwili. Lakini pia ni hadithi ambazo zimebeba ndani yake kuelezea matukio yaliyowahi kutokea aidha katika zama za nyuma ama katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi ambayo tunayo leo hii katika kutaka kuipitia ni hadithi ya kile kiwingu ambacho kilipeleka mvua katika shamba la bwana fulani. As-sahabatu allati saqat hadiqata fulan, kiwingu ambacho kiliacha ardhi zote kikaenda moja kwa moja mpaka katika shamba la mtu fulani kikamimina mvua eneo hilo. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim radhiyallahu anhu kutoka kwa Sayyiduna Abu Hurairata radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallama, na yeye amempokea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qal, Mtume amesema, baina rajulun bifalah, hali ya kuwa kuna mtu alikuwa yuko katika falah, yuko katika makawanda, majangwani huko, sehemu ambayo hakuna mimea wala hakuna nini, huko majangwani, min al-ardhi, fasamia sautan fi sahaba, ghafla huyu mtu aliyoko majangwani alisikia sauti ndani ya kiwingu. Yani kuna kiwingu kiko huko mbinguni, akasikia sauti yatoka ndani ya hicho kiwingu. Sauti yasema, isqi hadiqata fulan, wewe kiwingu nenda ukapeleke mvua na mvua hiyo uinyesheleze katika shamba la mtu fulani. Mtu yuko ardhini akaisikia kabisa sauti yatoka ndani ya kiwingu na sauti yakiambia kile kiwingu kisipeleke mvua mahali popote, bali kiende katika shamba la mtu fulani kikateremshe mvua katika sehemu hiyo. Bwana amesikia kwa masikio yake, akawa akiangalia kiwingu. Hadithi inasema fatanaha dhalika sahab, kile kiwingu kikapondoka, yani kikajitenga hivi kipate kuenda ile sehemu ambayo kimeamrishwa kiende. Bwana yuakitizama, akiona kabisa kiwingu hichi kimeanza kwenda hivi, chaelekea ile sehemu ambayo kimetumwa. Kiwingu kilipoelekea sehemu hiyo, fa afragha ma'ahu fi harra, kikateremsha maji yake. Fa idha sharjatun min tilka shiraji qad istawabat dhalika almaa kullah. Ghafla kuna yale kama mfano wa majabia ambao hutengenezwa sehemu zenye ukame, yale maji yakashuka na yakamezwa yote na hilo jabia, kisha ndiyo yapate kufuata njia sasa moja kwa moja yaingie katika shamba la yule mtu. Yule bwana haya yote yayatizama na akaanza kufuata ili apate kuona namna gani ile shamba ya huyo mtu aliyetajwa katika kiwingu, kwa sababu alikuwa makini. Akaisikia sauti na akakiona kiwingu kikianza kwenda mpaka kile kiwingu kikafika katika miti ambayo ndio maana ya harra, fa afragha ma'ahu fi harra, kikafika katika ardhi ambayo ina miti mingi.
Huyu bwana akaangalia, akaona mvua yashuka, maji yakakusanywa mahali. Maji yalipoanza kwenda katika ile shamba, fatatabaa almaa, akaanza kuyafuatilia haya maji yenda shamba lipi. Fa idha rajulun qaimun fi hadiqatihi yuhawilu almaa bimishatihi, akamwona mtu amesimama kwenye shamba lake, yale maji yayaelekeza katika zile njia kwa kupitia mishati, kile chombo maalumu ambacho chatumiwa katika kazi kama hizo. Bwana alipoona kwamba huyu mtu maji yamekuja mpaka kwake, akaona ngoja nimuulize. Akamwambia, ya Abdullahi masmuk, ewe mja wa Mungu waitwa nani jina lako? Ataka kwanza akonfirm, je, jina lake ndo lile nililolisikia kwenye kiwingu? Akamuuliza masmuk. Yule bwana akamjibu bila kusita, akamwambia fulan lilismi alladhi samia fi sahaba, mimi naitwa fulani na ndio lile lile jina alilolisikia katika kiwingu. Akawa ashahakikisha kwamba huyu ndiye jina lililotajwa, mwenyewe ni huyu. Faqala lahu ya Abdallah, yule mtu ambaye sasa ndiyo mvua imekuja kwake, yule mtu ambaye ndio jina lake limetajwa kwenye kiwingu, akamuuliza yule bwana akamwambia, lima tasaluni an ismi, sababu ya wewe kuniuliza jina langu ni ipi? Mbona niuliza jina langu? Faqal, yule bwana akamjibu na yeye akamwambia inni sami'tu sautan fi sahab, mimi nimesikia sauti katika kiwingu, alladhi hadha mauhu, kiwingu ambacho haya maji ndo maji yake ilionyesha. Nimesikia sauti hapo, yaqul, sauti ilikuwa ikisema isqi hadiqata fulanin lismika, sauti yasema pelekeni mvua katika shamba la mtu fulani, na huyo mtu ndo jina lako wewe. Amwambia fama tasnau fiha, hebu nielezee ni kitu gani ambacho wewe wafanya mpaka wewe ukapata daraja hii kubwa, kiwingu kikaamrishwa kabisa, pelekeni mvua mahali fulani katika shamba la fulani. Ni lipi ambalo huwa wafanya wewe unapolima? Mvua ikija ukalima ukapata mazao, kwani huwa wafanya nini hadi mvua yaja kwako peke yako? Ni kipi cha siri ambacho wewe unacho? Ule bwana akasema, amma idh qulta hadha, ama kwa vile umesema umesikia jina langu likitajwa na pia waniuliza kwani huwa mimi katika hii ardhi nafanya nini mpaka maji naletewa mimi, wengine hawakupelekewa mvua, basi nitakueleza. Ehe, anasema fa inni anzuru ila ma yakhruju minha, mimi huwa natizama kile ambacho ardhi imetoa. So uliza kwa nini mvua inakuja kwangu tu? Watakujua kwani mimi nafanya nini katika hii ardhi? Ni hichi, mimi huwa naangalia ardhi imetoa mazao kiasi gani, kisha nayakusanya yote, fa atasaddaqu bithuluthihi, natoa sadaka thuluthi ya yale mazao, wa akulu ana wa iyali thulutha, mimi na familia yangu tunakula thuluthi moja, wa aruddu fiha thuluthahu, na naregesha ndani ya hini ardhi naregesha thuluthi yake, akimaanisha yale mazao nayagawanya mara tatu. Sampuli moja naichukua hii ni ya sadaka, thuluthi ya pili hii nitakula mimi na familia yangu, thuluthi ya tatu ndio ambayo naitumia kuweza tena kuleta mazao mengine. Katika riwaya, wa aj'alu thuluthahu fil masakini wassailina wabni sabil, thuluthi moja nawapatia maskini, wenye kuomba na wapita njia. Kama ulikuwa wataka ujue nafanya nini katika hii ardhi mpaka mvua yaja kwangu peke yake, basi hichi ndicho ambacho mimi nakifanya. Hii ndiyo hadithi yetu ya leo ambayo imepokewa na al-Imamu Muslim. Hadithi ni sahihi bila wasiwasi wa aina yoyote. Hadithi yazungumzia moja ya mambo yaliyowahi kupatikaniwa zama za nyuma kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini jambo hili lilipatikaniwa kwa waja wa Mwenyezi Mungu waliowema, mja wa Mwenyezi Mungu aliyomwema. Mambo ambayo Mwenyezi Mungu anaweza kumtendea katika maisha yake ni mengi ya maajabu ambayo ukiyasikia hata we mwenyewe utatamani uwe katika waja wema, na wewe pia Mwenyezi Mungu aweze kukukirimu kama alivyowakirimu wao. Jambo la kwanza ambalo twajifundisha katika hadithi hii ni kwamba Mwenyezi Mungu huwatunga na huwalinda wale waja wake wema wenye istiqama, wale waja wake wema ambao kwamba wamelingana. Mwenyezi Mungu huwatunga na Mwenyezi Mungu huwalinda. Na zile altafullah, lutfi za Mwenyezi Mungu ambazo huziteremsha kwa waja wake, basi kwanza huziteremsha kwa waja hawa na akawakunjulia katika riziki zao, na akawapelekea mambo ya kheri, na akawapatia taufiki na neema zake, mpaka yule mtu mwenyewe ikawa yastaajabu, mimi maisha yangu yaenda vizuri namna gani wakati sina chochote mimi. Na haya ndiyo mambo yaliyopatikaniwa kwa waja wema wa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kwa sababu ya istiqama yake na kushikana kwake na Mola wake kisawasawa, riziki zake za nyepesi, riziki za muendea paka mlangoni, mambo yamfungukia, watoto wala, nyumba zalipwa au zajengwa, watu wasoma, watoto wavaa, wake wavaa, bila wale watu kudhalilika. Kumbe ni kwa sababu ya wema ambao anao yule mzee wao ndani ya nyumba ama mama yao ndani ya nyumba. Na haya yameshuhudiwa, haya yameonekana bila ya kificho ndani yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu wale ambao hawataki kusimama sawasawa kama walivyosimama wazazi wao, Mwenyezi Mungu huondosha zile baraka alizokuwa ameziweka kwa wazazi wao. Yaani utapata mzazi wakati wake ilikuwa mambo nyumbani ni mazuri, watoto wasoma, watoto wavaa, ili watoto wapendeza. Wakati akiangalia baba, labda afanya kazi ya kuzimba makuti, labda afanya kazi hizi za chini, hizi za kawaida, lakini watu mambo yao yalienda. Watoto wakija wakifungua macho huona kwamba sisi tukifanya kama baba tutapoteza sisi wacha tufuate njia zetu zingine. Baraka zote ndani ya nyumba zaondoka, kwa sababu ile istiqama aliyokuwa nayo huyu mzee ndio ilikuwa ikileta hizi baraka. Nyinyi mmeiacha ile istiqama yake, baraka haziwezi tena kubakia. Nenda kasome katika Qur'ani kisa cha wale vijana ambao wale ashabul janna, namna gani baraka ziliondoka kwao kwa sababu hawataki tena kutoa. Wakaapa, hatuwapi maskini, hatuwasaidii watu. Neema hizo Mwenyezi Mungu akaziondoa. Kwa jambo la kwanza la kujifundisha, unaposhikana na Mwenyezi Mungu kisawa sawa, ukawa na istiqama, Mwenyezi Mungu anapoteremsha altaf zake lazima wewe utazipata, lazima khairati utazipata, balaa zitakuondokea, utakunjuliwa katika riziki zako, kheri zitakujilia paka mlangoni, neema za Mwenyezi Mungu kwako zitakuwa nyingi, na utakuwa katika hifdhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya ile istiqama yako na kushikana kwako na Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ambalo tutakaniwa tujifundishe hapa ni jinsi gani sadaka ni biashara yenye faida mbele ya Allah. Yani kama wataka ile biashara ya faida, basi ni biashara ya sadaka. Sadaka ni biashara yenye faida, faida isiyo na kifani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo hali ambayo huyu bwana alimuelezea yule aliyefuatilia ile mvua yaenda wapi, kisha akamuuliza, mbona ije kwako peke yake? Kwani hii mvua ikija wewe huwa wafanya nini? Yule katika mambo aliyoyaeleza, alielezea jambo la sadaka. Nikivuna nagawanya mara tatu, fungu na la mimi, fungu natoa sadaka, fungu nafanya kadhaa. Kumbe ana fungu mahsusi la sadaka. Hiyo ndio almatjaru rabih, biashara yenye faida. Gani? Kwamba wewe katika unachokipata kuna fungu watoa sadaka. Lau tungelikuwa biashara hii sisi twaishika, mtu akipokea mshahara wake ana kashilingi 100 tu ambako haka naenda naeka sadaka msikitini, ana kashilingi 200, kashilingi 500 haka naenda naweka katika akaunti ya kuwasaidia mayatima, Haya anaenda kuweka katika akaunti za kusaidia wajane na kusaidia wasio na uwezo. Yani hatoi kingi, lakini katika apatacho kuna fungu, ambapo fungu hili ndio lile lisaili wal mahrum. Lau ingelikuwa mtu yaifanya biashara hii, basi angeliona namna gani Mwenyezi Mungu angelimuonesha maajabu ndani ya hiyo biashara. Kitaka biashara yenye faida, basi ni biashara ya kutoa sadaka. Lazima mambo yako yatatengea hapa hapa ulimwenguni kwa ile sadaka ambayo kwamba wewe waitoa, ile ambayo kwamba wewe waifanya. Na mtu hawezi kufikia hapa ila ni mpaka awe na kitu chaitwa ashuuru wal ihsasu bil mas'uliyya, kwamba mimi ni jukumu langu kufanya. Ukishaweka ile kwamba mimi ni jukumu langu kufanya, nisipofanya mimi atafanya nani? Ndio pale utakuwa uko tayari kutoa sadaka yako imwendee maskini, kwa sababu ajiambia nisipompa mimi atampa nani? Utakuwa uko tayari ukiingia msikitini uweke sadaka yako, kwa sababu ajiambia nisipotoa mimi atatoa nani? Lakini ikiwa hujaweka ile al-ihsasu bil mas'uliyya, kwamba mimi nafaa nijukumike, ndio pale utakuwa waona si ile pale taa imeharibika, wako watatengeneza, mimi bado si jukumu langu hili. Ndio pale utakuwa waona huyu maskini si waomba, wanaokuja nyuma watampa, si jukumu langu, si lazima mimi kumpa, kwa sababu hujaweka kwamba wewe wahusika. Lakini huyu bwana katika hadithi hapa twafundishwa, huyu bwana ameweka kwamba yeye yuwahusika katika kile kitokacho ndani ya shamba yake, maskini wawe na fungu ndani ya hicho, ndio kusudi jamii ipate kuwa yafurahika na yanufaika na faida wanazopata watu wengine. Kadhalika katika mambo ambayo tunajifundisha katika hadithi hii ni jinsi gani Muislamu atakikaniwa awe yeye mzima ni manfaa kwa watu wengine. Yani mahali pale ulipo watu wanufaika vipi na wewe? Je, watu wanufaika kupitia wewe au watu wadhurika kupitia wewe? Pale ulipo, jamii iliyokuzunguka jinsi gani yafaidika kwa uwepo wako? Yafaidika kifikra, yafaidika kimali, yafaidika kinasaha, yafaidika kitaalimi, yafaidika kikazi. Ile jamii iliyokuzunguka yafaidika kiasi gani? Huyu bwana katika hadithi atufundisha ya kwamba jamii iliyokuwa imemzunguka yeye ilikuwa yafaidika na shamba yake katika yale mazao yanayotoka. Hata kama mtu atapata kitu kidogo, lakini amefaidika, kwa sababu pia huwezi kuwapatia watu wa mji mzima na kila mmoja ikamtosha. Bila shaka huyu atapata, huyu atapata, huyu atapata, japo kidogo, lakini watu wote wafaidika na kile ambacho kwamba yule mtu yuwakipeana, yule mtu yuwakitoa. Na wewe kama Muislamu ni lazima ujifundishe mahali unapopatikana watu wafaidike na wewe, mahali unapoketi watu wafaidike na wewe, kiasi ya kwamba hata siku ukitaka kugura ile sehemu watu wawe wanasema asigure huyu, abakie, kwa sababu wakigura faida tunazopata kwake tutazipata kwa nani mwingine? Huo ndio mfano wa yule bwana mmoja ambaye alikuwa akiishi katika nyumba ya ghorofa. Yeye ikawa ni mpangaji na juu kuna mpangaji mwenzake, yeye yuko chini, mwingine yuko juu. Kuna bwana ikawa yuwamrai, bana, hapa chini toka unipishe mimi, wenda kaingie nyumba ile, toka unipishe mimi kaingie nyumba ile. Kila akiketi yule bwana yamjia, bana, hapa nipishe mimi. Yule bwana mwisho akaona sawa, wacha nikubali. Akamwambia utanipa ngapi nikupishe? Yule akamtajia kima cha pesa kizuri, ukikubali kutoka chukua hizi pesa ni zako. Yule bwana akamwambia sawa, nitatoka, lakini nina sharti moja tu, mimi nikitoka na yale manufaa ninayoyapata kwa huyu jirani yangu pia uyalipie. Yani huyu jirani aliyoko juu, mimi nafaidika mengi kutoka kwake. Mimi nikiondoka hapa nikienda kwengine, yale manufaa niliyokuwa nayapata kwa huyu huko kwengine sitoyapata. Wewe unayekuja hapa ndio ambaye utakuwa wayapata. Kwa hiyo itakubidi uyalipie, unipe pia pesa ndio niridhike. Pesa za kwanza ni za kugura, pesa za pili ni za yale manufaa utakayokuja kuyapata kwa huyu jirani hapa juu. Ikiwa huwezi kunilipa kwa Kwa yale manufaa utakayokuja kuyapata, siguri na hizi pia chukua mwenyewe. Angalia ile hali namna ilivyo, yani mpaka mtu yaona mimi nikiketi mbali na huyu manufaa ninayoyapata sitoyapata tena. Ndivyo Muislamu unavyotakikaniwa kuwa. Watu wanufaike na wewe, watu wafurahike na wewe, mpaka wawe hawako tayari kuishi mbali na wewe, kwa sababu kwako kuna faida ambayo wanaipata. Na ndio hii hali ya huyu bwana na shamba lake, watu wote wananufaika kwake yale mazao anapoyapata na siku anapovuna. Kuna mfungu kabisa ambalo ni thuluthi nzima, hii ni ya maskini, hii ni ya mafukara na wasiojiweza, wenye kuomba wote waje wachukue. Jambo la mwisho la kujifundisha katika hadithi hii ni kwamba Muislamu afanye himma kupata radhi za Allah. Fanya bidii Mwenyezi Mungu akuridhie. Usitake kuridhiwa na watu, taka kuridhiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akikuridhia atakusakhirishia na atakudhalilishia kila ambacho kiko hapa katika hii ardhi. Kama ni mdudu wa kukuuma, aweza asikuume. Kama ni uchawi umefanyiwa, waweza usikudhuru. Kama ni jambo baya umetendewa, laweza lisikufike. Kama ni adui wa kutaka kwa ubaya, uadui wake na ubaya wake ukamrudia mwenyewe, kwa sababu wewe umepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akikuridhia, basi atakusakhirishia kila kitu, hata kile kisichowezekana ambacho watu waona hichi hakiwezekani, Mwenyezi Mungu atakigeuza na kitaonekana chawezekana. Nini? Kwa sababu wewe umezipata radhi za Mwenyezi Mungu. Hivi kweli kiwingu kitoke kiache kuonyesha mahali kiende kikanyeshe mahali fulani kwa mtu? Bila shaka huyo mtu amezipata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamsakhirishia kila kitu katika hii ardhi cha mtumikia yeye, kila kitu chafanya vile ambavyo yeye yuwapenda, vile ambavyo yeye yuwataka. Tufanyeni bidii kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, hapa ndipo ambapo nafikia katika kukikamilisha kipindi chetu hichi cha leo. Kipindi cha leo tumejifundisha mengi katika mambo ambayo Muislamu atakikaniwa ashikane nayo. Na kama kawaida yote baada ya kujifundisha, lakini pia tumuombe na Allah atujalie tuweze kuyafanyia kazi, isiwe yameingia kwa huku yakamtoka kwa upande mwingine. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kushikana nayo, sisi tulosema na nyinyi mnaotusikiliza. Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kuyatumia katika maisha yetu ya kila siku. Lakini pia Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan, Ramadan, Ramadan